Ya kuzungumza na Otuoma kisha baadaye atawapa majibu. Aliandamana na viongozi wengine wanachama wa ODM ambao wamekashifu pakubwa sana serikali ya Kenya Kwanza kwa kukosa kutekeleza ahadi walizokuwa wakitoa kwa Kenya, huku gharama ya maisha ikizidi kupanda. Kina cha taarifa na mpisha mwandishi wetu Robert Malala.
Kwenye mkutano huo ambao uliandaliwa katika uwanja Polytechnic mjini Busia ili kuhamasisha wenyeji wa Busia kujisajili kama wanachama ODM, vijana waliokuwa wamejihami na marungu na silaha nyinginezo wameibuka kwa ghafla na kuanza vita muda mfupi tu baada ya hotuba kuanza.
Haya, hamtaki niseme kitu? Na hasira na gavana, nitaongea na yeye, nitaongea na yeye sawa sawa, alafu nitarudisha nyinyi habari sawa sawa.
Aidha, Raila Odinga amekashifu vikali vurugu hiyo huku akiwataka wenyeji wa kaunti ya Busia hasa vijana kutotumika na wanasiasa kuvuruga amani kwenye mikutano ya kisiasa. Baadhi ya viongozi wa Azimio akiwemo Wycliffe Oparanya, mbunge wa Saboti Caleb Amisi, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia Catherine Omanyo wamesisitiza kuwa chama cha ODM kitazidi kuwa imara huku wakiisuta vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwahadaa Wakenya.
Hawa ni ndugu zetu, tunataka tukae nao. Hamutaki tukae nao? Hamutaki? Sawa sawa. Kama hamutaki tutasema wae. Sawa sawa.
Nyinyi ni watu wazuri sana kwa sababu mnataka chama ikuwe imara. Sasa kama kuna wasiwasi mtu anajaribu kuleta, baba, hawa wajana wako na, wanasema kitu moja, hatutaki mtu akuwe na wasiwasi. Kwa hivyo kama uko ODM, hebu nione kwanza.
Busia tunatengeneza declaration. Kuna jamaa alikuja hapa anaitwa William Ruto, akajifanya yeye ni hustler, akajifanya yeye ni mama mboga. Leo tunamdenounce. Busia, we are making a declaration that one William Ruto is no longer a hustler. Vijana.
Wakati huo huo, Raila Odinga amedai kuwa serikali ya Kenya Kwanza itafilisika hivi karibuni na kama upinzani wako tayari kuchukua usukani ili kunusuru Wakenya.
Anakwenda kukopa pesa ili alipa deni, anachukua deni pande hii ili alipe deni hii. Hiyo ni kazi ya ujinga hiyo. Uko ndani ya shimo unazidi kuchimba, sio? Haifanyiki namna hiyo. Atafute baba na wale wataalamu ambao tulikuwa nao katika serikali ya Kibaki, ndio tunaendesha uchumi. Tunajua namna ya kuendesha gari hii ya Kenya. Tukiingia kwenye steering namna hii, tuko na msimamo kamili na tuko na mpango kamili ya kurekebisha uchumi wa nchi hii. Tuna hakika ya kwamba tutarekebisha uchumi wa nchi hii baada ya serikali ya Kenya kwisha kufilisika, na itafilisika.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mnashukuru sana taarifa ambayo inatupatia utangulizi tulipokea kwa hisani ya mwanahabari wetu Robert Malala kutoka Busia na kuelekeza hadi eneo la Bobasi linapatikana kaunti ya Kisii. Maafisa wa polisi kule walilazimika kutumia